Siku zote wanasema mtu mwenye kingi huwa anaongezewa, mtu mwenye kichache huwa anapunguziwa. Leo bwana, nilikuwa napita kwenye mtandao wa Truth wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump, nikakutana na bandiko moja ambalo linahusiana na kile ambacho wamekifanya leo, ambapo rais wa Marekani Donald Trump amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo kupitia katika mtandao wa Truth Social Bwana Donald Trump amechapisha bandiko hili ambalo alianza kuliandika kwa lugha ya Kiingereza ambacho kimenyooka uzuri kabisa, na Donald Trump aliandika maneno haya: I just had a length and highly productive phone call with President Vladimir Putin of Russia. We discussed Ukraine and the Middle East, energy, artificial intelligence, the power of dollar, and various other subjects. We both reflected on the great history of our nation and the fact that we fought so successful together in World War II, remembering the Russian lost tens of millions of people and we likewise lost so many. We each talked about the strength of our respective nation and the great benefit that we will someday have in working together. But first, as we both agreed, we want to stop the millions of deaths taking place in war with Russia, Ukraine. President Putin even used my very strong campaign motto, common sense. We both believe very strongly in it. We agreed to work together very closely, including visiting each other nations. We have also agreed to have our respective teams starting negotiation immediately, and we will begin by calling President Zelensky of Ukraine to inform him of the conversation, something which I will be doing right now. I have asked the Secretary of State Marco Rubio, Director of the CIA John Ratcliffe, National Security Advisor Michael Waltz, and the Ambassador and Special Envoy Steve Witkoff to lead the negotiation, which I feel strong we will be successful. Millions of people have died in a war that would not have happened if I were president, but it did happen, so it must end. No more lives will be lost. I want to thank President Putin for his time and effort with respect to his call, to this call, and for the release yesterday of Mark Foggo, a wonderful man that I personally greeted last night at the White House. I believe this effort will lead to a successful conclusion, hopeful soon. Bandiko hili lilichapishwa majira ya saa 1 na dakika 57 kwa saa za Afrika ya Mashariki, likiwa ni moja kati ya chapisho ambalo limetazamwa na watu wengi sana. Sasa chapisho hilo kwa Uswahili linasema hivi: nimefanya mazungumzo marefu yenye tija sana na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Tumejadili kuhusu Ukraine, Mashariki ya Kati, nishati, akili bandia, nguvu ya dola pamoja na masuala mengine mengi. Tumekumbuka historia kubwa ya mataifa yetu na ukweli kwamba tulipigana kwa mafanikio pamoja katika vita kuu ya pili ya dunia, tukikumbuka kwamba Urusi ilipoteza mamilioni ya watu, lakini pia sisi Marekani tulipoteza watu wengi. Kila mmoja wetu amezungumzia nguvu za mataifa yetu na faida kubwa ambayo tutapata wakati fulani kwa kushirikiana. Lakini kwanza, kama tulivyokubaliana, tunataka kumaliza vifo vya mamilioni ya watu ambavyo vinatokea katika vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Rais Putin alitumia pia kauli yangu yenye nguvu ambayo nilikuwa natumia wakati wa kampeni, ambayo inasema common sense, hekima ya kawaida. Sote tunaamini kwa nguvu kwamba tutafanya hivi. Tumekubaliana kufanya kazi pamoja kwa karibu, ikiwa ni pamoja na kutembeleana katika mataifa yetu. Pia tumekubaliana kwamba timu zetu husika zianze mazungumzo mara moja, na tutaanza kwa kumuita Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kumjulisha kuhusu mazungumzo haya, jambo ambalo nitalitimiza mapema. Nimewaomba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, mkurugenzi wa CIA John Ratcliffe, mshauri wa usalama wa taifa Michael Waltz, pamoja na balozi na mjumbe maalum Steve Witkoff kuongoza mazungumzo ambayo naamini yatakuwa na mafanikio. Mamilioni ya watu wamepoteza maisha katika vita ambayo ingekuwa mimi ni rais isingetokea, lakini imetokea na hivyo ni lazima tumalize. Hakuna maisha yatazidi kuongezeka kupotezwa. Ninapenda kumshukuru Rais Vladimir Putin kwa muda wake, juhudi alizozionyesha kwa njia ya simu hii, na pia kwa kumwachilia Mark Foggo, mtu mzuri ambaye nilimkaribisha jana jioni kwenye ikulu ya White House.
Ninaamini juhudi hii italeta hitimisho lenye mafanikio na matumaini yetu ni kwamba itafanyika hivi karibuni. Hii ni kauli ambayo imechapishwa kwenye ukurasa wa mtandao wa Truth wa Donald Trump akielezea kile ambacho wamezungumza na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Moja kati ya jambo ambalo linaweza likaushangaza ulimwengu ni pale ambapo dunia itasikia kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameenda katika taifa la Urusi, au kusikia rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amekwenda katika taifa la Marekani. Guess what? Kitu pekee ambacho ninakiamini ni kwamba siamini kama Bwana Vladimir Putin anaweza akafunga safari kwenda nchini Marekani. Hii ni kitu ambayo kwenye akili yangu haikliki hata kidogo, kwa sababu Rais Vladimir Putin anafahamu kinaga ubaga kwamba Marekani pamoja na sera za Bwana Donald Trump, lakini Marekani yenyewe tu kwa uhalisia wake, watu wengi inawezekana wanamchukia, lakini huenda wanamchukia kwa sababu ya chuki ambazo zilipandikizwa na rais mtangulizi Joe Biden. Sasa hii ni moja kati ya simu nzito sana ambao wamezungumza viongozi hawa. Mnakumbuka asubuhi nilioletea story ambayo inamhusu yule Mark Fogel, ambaye huyu ni mwalimu wa historia aliyekuwa akifundisha moja kati ya chuo ambacho kimekuwa kikitumika kurecruit watoto wa mabalozi wa Marekani nchini Urusi ambao wamekuwa wakisoma katika chuo mojawapo. Sasa rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameweza kuthibitishia ulimwengu kwamba wanalazimika kumpigia rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky haraka iwezekanavyo. Hasemi Putin atampigia, yeye anasema nitampigia rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kumpa maazimio ambayo tumeazimia mimi pamoja na Bwana Vladimir Putin. Mnaona nini ambacho kinaweza kikatokea siku za hivi karibuni? Mnakumbuka nimewahi kuambia mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa ubaya ubwela. Ninaamini sasa watu wengi mtakuwa mmeanza kuelewa kile ambacho niliwahi kuzungumza back then. Sasa mazungumzo haya yana maana gani katika muktadha wa siasa za kimataifa, hasa katika mgogoro wa vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine? Nafahamu wengi Rais Vladimir Putin ambaye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiipinga sana Marekani, wamekubali kuzungumza kwa pamoja ili kusitisha vita ya Urusi pamoja na Ukraine. Swali la msingi ambalo bado linabaki, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ametangaza, amesema siwezi nikashiriki katika meza ya mazungumzo na kiongozi ambaye muda wake umeisha. Mnajua Rais wa Ukraine tangu mwezi Mei mwaka 2022 analiongoza taifa hilo kwa martial law, sheria ya kijeshi ambayo kimsingi ilikuwa inatakiwa ipitishwe na wabunge wa bunge la Verkhovna Rada pale nchini Ukraine, lakini mwamba aliipitisha kavu. Tukaona juzi Marco Rubio akasema Ukraine ni lazima waitishe uchaguzi haraka iwezekanavyo, wampate kiongozi ambaye anaweza kaingia katika meza ya mazungumzo. Lakini mazungumzo haya yana maana kwamba pengine huenda ushirikiano kati ya mataifa haya makubwa unaanza kuonekana, ule uhusiano wa kihistoria kati ya Marekani na Urusi. Hasa tutakumbuka wakati wa vita ya pili ya dunia ambapo tumeona Bwana Donald Trump naye amezungumza kwamba nao wanaenda kufanya mazungumzo tena. Hii inaonyesha pengine kunaweza kukawa kuna nguvu kubwa sana kati ya mataifa haya mawili ambayo yanataka kuja, lakini nitawapa tahadhari eneo moja. Urusi wamefanikiwa sana kuiweka dunia katika multipolar world, jambo ambalo Marekani alikuwa akilichukia sana. Kama Marekani atakubali kuingia kwenye meza mazungumzo na Warusi warudishe masuala ya kidiplomasia na mambo mengine, ni lazima Marekani akubali pia kurejesha mazungumzo na washirika wa Urusi. Tamtaja hapa China, tamtaja hapa Korea Kaskazini, nitamtaja hapa Iran, nitataja na mataifa mengine ambayo yana magomvi na Marekani, jambo ambalo Marekani atalazimika kukubaliana nayo kwa sababu ya influence ya Bwana Vladimir Putin. Lakini tunafahamu pengine mazungumzo haya ya viongozi hawa wawili yanaweza yakawa ni mazungumzo ambayo yanatupeleka kwenye maafikiano ya kisiasa, maafikiano ya kidiplomasia, lakini pia kufikia suluhu ya kudumu, lakini pia viongozi hawa kuwaleta sasa raia wa Urusi pamoja na raia wa Marekani waanze tena kuishi kama ambavyo walikuwa wanaishi kipindi cha nyuma. Je, Marekani atakubali nguvu aliyokuwa nayo Mrusi kwa hivi sasa duniani? Au Bwana Donald Trump anataka kutumia hii kama triki kuhakikisha anaingiza Urusi mkenge? Je, Urusi watakubali kuingizwa mkenge na Bwana Donald Trump? Haya ni maswali ya msingi ambayo mimi pamoja na ninyi lazima tujiulize, lakini tunasubiri sasa tusikie kauli kutoka Urusi. Ikulu ya Kremlin itazungumza nini juu ya mazungumzo hayo? Ukute Bwana Donald Trump kajipakulia tu minyama, lakini tunaamini ni kweli mazungumzo yamefanyika. Je, kilichozungumzwa na Bwana Donald Trump ndicho ambacho atazungumza Bwana Vladimir Putin?
Hii ni Yuhoma Media Clue. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.